Sa kuna hii siku fulani nilikatia kadem kingine kwa mat. Tuko tu ndani ya ma3 tu dogo dogo, mimi na simu yangu hapo na watch ka movie kangu hapo kasafi kakipede je. Kuangalia kando, mtoto mwingine mali. Swa! Ai, nikasema hapa mimi kama mwanaume lazima nijitume, lazima nijitume bwana. Siwezi kaa na kitu safi, kitu ya kipede je. Mtoto mwa, alafu ati nilenge. Movie kwanza nikaeka kipost nti. Kasongeza simu hapo kando. Nikaanza kutupa maneno. Hey, moja mbili tatu, unaitwa nani, unatoka wapi, unaenda wapi, nini. Mtoto akaingia boki yenyewe. Mtoto akaingia boki yenyewe mbana mara hiyo hiyo. Nkiti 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 nikasema. Ai. Sasa tukaachana, mimi nikashuka, nilimwacha kwa hiyo mat by the way. Mimi nikafika home bana, nikangoja masaa, kupiga shower, kupika, kukula nini, ujue mimi sina wife. Sasa niko kwa hiyo process ya kutafuta ngoko. Sasa nimetulia tu hivi nikasema, nilikutana na manzi mahali swa kwa mat, so na lazima nimpigie. Mimi huyo nikachukua tenje, nikamhola mara hiyo hiyo, ngure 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 nini aje mtoto ulifikaje bana? Mtoto akaniambia kufika fiti man. Alishuka vizuri, ai, lakini alishuka stage yenye hakufaa kushuka, so donda alimshusha juu hakuwa na dawa ingine. Akaniambia ako stranded. Mimi nikamtumia kifea mara hata sikutaka kufikiria maswali sijui nini ama ananidanganya. But vile alisound kwa tenje alikuwa na sound ni kama ako genuine. So mimi nikatuma dauti, nikamwambia kuliko uende huko, unajua distance ya kutoka penye alikuwa na penye ako na penye anaenda ni mbali kuliko penye ako na kurudi penye mimi naishi. Nikamwambia fanya aje, utachelewa bure, we fanya aje, panda gari kama ndakuhost. Ai, so like, so unaelewa mwanaume bwana, hiyo ni raha. We umsaidii, we nia yako ni kutwanga stuff, ni kugonga vitu bwana. Tusidanganyane, tusifichane, hatujifanye ati we ni mzuri, msamaria mwema. Angekuwa jamaa mwenzako niko sure ungemuita. So ilikuwa furaha aje bana, mtoto akakubaliana tu na mimi man. Mara hiyo hiyo akapanda gari bana, akakuja akafika stage. Mimi nikamwambia achukue nduthi, nikamdirect, akakuja nikalipa, akaingia. Ai, kejani kili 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 kili, ilikuwa mausiku usiku hivi saa 2 bana. Nilikuwa nishaandaa mapochopocho, nimemsetia yake hapo kando. Mimi nilikuwa nimeonja onja, lakini nikasema takula tena round 2 ndo isikae weird anakula na mimi namwangalia. Si unaelewa hizi ujanja za machali, ukora ukora bana. Tusifichane. Usikuwe mtu blood fua, usikuwe mtu wa kifedule, usikuwe mtu ungesede. Nimemwandalia hapo chakula safi ya kipedeje. Sema kipedeje. Kakuku hapo, kapilau hapo. Lakini pilau sikupika, nilifry tu kuku. Pilau nilikam nayo, nilibuy huko tao. Siwezi waficha, mwanaume mgani ataanza kupika pilau? Hiyo ni process mrefu na inataka wanawake. So nikapakulia mtoto, akaniambia ngoja kwanza, acha kwanza nipige shower. Mimi niko na shower tu yangu moja hapo safi ya kipedeje iko hapo ndani ya nyumba. So nikamwambia enda upige shower, uchague kama ni hot water ama cold ama warm yenye unataka. Kaingia kwa bafu yangu moja safi ya kipedeje, akapiga shower. Mtoto akatoka huko, mimi nasema tu kwa roho kitu lazima leo nigonge bana. Ilikuwa kutu moja sure wasee. Ai! Ex wangu wana wa mwisho nilikuwa na yeye sijui ilikuwa almost 1 year ago. Ai, nikasema hii kutu leo inatoka bana. Ai, hata kazi jua nina ungoko. Ai, mimi kutu inatoka, itatoka. Ai, hiyo ingetoka tu. Hiyo naye hakukuwa na otherwise, hakukuwa na otherwise, hakukuwa na otherwise yenyewe. Mimi na ngoko keja moja, kitanda moja. Mimi sinanga ile kujifanya fanya mtakatifu ati oh, utalala kwa kitanda mimi nilale kwa kiti. Nini? Kitanda ni yangu. Kama wewe ndo mgeni ukitaka ukae kwa hiyo kiti ni shida yako.
Mimi nalala bed na utakuja hiyo bed. Na ukijifanya unalala kwa kiti bado nitakujoin kwa hiyo kiti na sitakujoin tulale. Obvious nikikujoin kwa hiyo kiti ni kuni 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 hadi asubuhi. So ngoko ikapiga shawa ikakuja tukadishi tukawatch ka movie kakaanza kusinzia masaa 4:30 inaingia. Mtoto akasinzia, nikamwambia enda tu doze kwa bed, kakaenda kakalala. Lakini kwa najua pia kwa kanajua leo ni siku ya kupigwa miti ya kipedeshe. Sema miti ya kipedeshe, kuni kuni, chuma chuma, lazima gari ilale ndani ya parking. Ui. Mimi nikajifanya hapo kidogo napiga kasipu kangu ka juice nikiwatch watch ka movie. Sipigangi pombe, nipiga tu ka juice kangu hapo kasafi ka kipedeshe. Juice ya kipedeshe haina maneno. So nikamfuata kwa bedi bana, nikapata mtoto man. Kumbe mtoto pia alikuwa ni kama anataka hii kitu mbaya. Juu aliingia, nilimpata ndani ya duvet akiwa ndese man. Ai, makosha DJ Afro anasemanga one big mistake. Alifanya very one big nini? Si pia mi nikatoa makladi zangu nikabaki ndese nikajitupa ndani ya duvet. Mtoto alikuwa na joto. Ai! Hiyo joto ilikuwa natural, ati ile natural. Hiyo joto ilikuwa ni ya kukuwa horny. Huyo dem alikuwa anataka, yani alikuwa asha prepare mind yake na body yake for some good strokes, good strong strokes. Yes. Chiki, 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 chiki. Msijifanye uelewi maneno, mnaelewa, msijifanye fanye watakatifu sana. So nikaingia bedi nini nini, ai mimi singojangi, nangoja nini na najua nini nataka, na yeye ni mtu mzima najua nini anataka, ati nijifanye ati kwanza nimpimie. Nilirusha mikono, alikuwa ameface ile side, nikamsongea kwanza kwa haga. Au mtoto akarudisha haga nyuma. Ui. Hapo nikajua bash, kumbe hii sungura haikuwa imelala. Nikapitiza mkono mmoja mpaka kwa nyonyo. Mashallah. Ooh, she will speak in tongues. Nikaendea kanipple, nilikazungusha zungusha hivi pole pole, ako kanipple kake. Piga piga makisi za shingo hapo, nikizungusha tu kakanyonyo. Kakaanza kutoa zile masauti tamu tamu, sinaelewa hizo sauti. Nikasema kitu lazima nigonge haki ya Mungu, hii naona uma, hii ni sure, ameniachia nishike vile nataka. Hiyo ni yani naye hata hakuna angekataa aje kwangu. Uko kwangu nimekushughulikia, ai, nimekuprovidea food na shelter tu nikazie senye. Mimi nijikute. Nijikute. Nikashika hizo matiti hivi, nazifinya finya hivi, alafu zilikuwa size mzuri, nazifinya finya. Unajua kale kadem si kanono sana na si kembamba, yani kako hapo katikati, kako na body ya kipedeshe. Ai, nikashika hizo matiti na mnyonya nyonya mgongo na mlamba, na mlamba shingo na pitiza kaulimi kando ya masikio hapo. Ai, mtoto alikuwa anatetemeka, anahema kwa utamu baba, na sijasukuma chuma ndani, sijasukuma chuma ndani, kitu imesimama moja shua. Tuko ilikuwa nipenyui. Ushaimba mpaka mamishipa zinatokea hivi kwa Mercedes. Unajua Mercedes, Usijifanye hujui hizi vitu, unajua ni kujifanya tu, unajua Mercedes ni nini, we si wajo. Hata kama umeokoka, unajua Mercedes, hata kama hujui sheng.
Designer explain, unajua vizuri Mercedes ikisimama imetoa mishipa na maanisha nini? So usijifanye holy sana. Sawa pastor, sawa bishop, Sawa mtumishi, usijifanye. Na kama ungekuwa mtakatifu ungekuwa na watch video. Kwa hivyo tusidanganyane na tusigombane, tusibishane. You know what I mean? Mercedes ilikuwa imesimama, mtoto akapitisha mkono akaishika. Ay, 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 ay. Laha ndani ya roho, sema kukapaswa, kukandua taratibu. Mtoto alikuwa anaichapa tu cheka cheka pole pole tu. Mimi nikasikia nikapeleka kwa mkono kutoka kwa nyonyo mpaka kwa kinembe. Kaka. Nilisugua kinembe, nilicheza na kinembe. Tena tusijifanye ati hatujui kinembe ni nini, usijifanye. Kiaya basi wacha nijifanye mwalimu kidogo, si unajifanya hujui we ni mtoto wa class 2 uelewi, si ndio? Wacha nikueleze, kinembe ni clitoris. Unajua utajifanya clitoris ni nini? Okay, clitoris ni kale kamaragwe kanakuanga hapo kwa chuchu ya dem. Sina ile kale kamaragwe kale. Ako ndo nilikazungusha. Kwanza nilipaka kamate. Nikakagusa hivi. Sasa nilikuwa nakazungusha zungusha hivi. Aish, mashallah. Huyo mtoto alikuwa anasikia utamu. Nilikuwa nasikia vile mwili yake ina vibrate tu. Anahema, haongei, ni kuhema tu na kusikia tu ako ka rhythm. Vile nacheza nako kamaragwe, nachapa tu finger kidogo, natoa, nazungusha kwa kamaragwe, nashikashika hivi. Ai, mtoto alikuwa anasikia utamu, si uongo. Si mimi nilikuwa nasikia, lakini kulingana na vile alikuwa ana react, mtoto alikuwa anasikia utamu. Na mnapenda stories za tabia mbaya. Okay, tuendelee. Usijifanye, sema tu unataka niendelee. Wacha kujifanya ati oh, ako na tabia mbaya. Hakuna hata unapenda hizi vitu. Ni kujifanya unajifanya hapa ndio uonekane mzuri, si ndio? Okay, nikaende. Nikacheza na mtoto. Mtoto alikuwa wet. Hey, mnasemanga wet mnakosea. Shaona mtoto amekuwa wet na sita ile wet ya maji kabisa, ile kidogo, alafu hiyo wetness yake ni slippery. Sidaelewa, anateleza teleza hivi. Akashika Mercedes mwenyewe. Akaingizia hapo nyuma tu pole pole, nikimsaidia kusukuma. Yaani kitu ilikuwa inaingia smooth. Ndani. Kasauti alitoa hapa my friend. Hey. Bado naikumbuka. Alitoka sauti kingine, yani vile inaingia. Nakumbuka Mercedes ilikuwa imekauka vizuri. So ilikuwa inaingia tu vizuri pole pole. Akafanya wow. Nikatulia kwanza kitu yote ikiwa ndani. Ui. Huyu mtoto si alikuwa na joto. Huko ndani kulikuwa, wachana na warm, kulikuwa hot. Huko ndani kulikuwa kumoto. Nikatuliza tu kwanza, sikutoa. Sasa chuma ikiwa ndani na mikono nikapeleka tena kwa manyonyo. Nikaanza sasa kuchapa kitu pole pole, ta ta ta, nikishikashika hizo manyonyo nateremsha mkono sana, chapa kitu nikifanya fanya hivi clit, naichapa nikisugua tu clit pole pole, naigonga tu ta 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 ta, na inateleza tu. Ai, mtoto alisikia utamu. Kai, mimi niko sure huyo dem alienjoy kuliko vile mimi nilienjoy. Nilikuwa na haja ya kumfurahisha sana kuliko vile mimi nilikuwa na haja ya kujifurahisha. Juu si mnaelewa tu wanaume, raha yetu tu ni kumwaga peke yake. Dem lazima ufanye hizo mashughuli zote, sijui ucheze na manipples, sijui usugue clit, sijui Vitu mingi tu, sijui uchape hiyo kitu na makona kona, sijui ni mambo mingi useless, maneno ya kifidule. Mi nachapa tu na style yangu moja ya kipedeje, kipedeje. Ai, kawa mdemo naendelea kuchapa utamu nazidi, mtoto anazungusha haga, nikichapa narudisha, zinakutania hapo katikati, kata ta ta. Saa hiyo nimekwamilia mtoto matiti. Kumbuka ameface ile side, so niko nyuma yake. Kuchapa tu kitu ile style ya kando, si mnaelewa? Ni vile tu video huwezi post hapa, ningepost video muone. Nikachapa kitu, nikachapa kitu, nikachapa kitu. Ai, kautamu kalikuwa kameshika. Kui. Oi, hadi sahii nimesimama, nimenyonjwa walai, nimembao mbaya, nimekumbuka hiyo story. Nikagonga kitu, nikasema hapa, wacha nipindue mtoto sasa, na vile alikuwa msupu. Wii, msichana kwa kitu. Nikamgeuza sana nimwangalie kwa uso nikigonga kitu. Akatoto kalikuwa kameweka mdomo style ingine kakatoa. Macho anakaa kama mtu anazimia, alikuwa anachapa tu kitu. Sasa nimemgeuza miguu ziko open. Yaani naona hiyo kitu ndio imefura hapo vizuri. Yaani naona ikiingia, ikitoka, ikiingia, ikitoka. Nikashika hizo miguu sasa huku kwa mikono yangu huku kando. Si unaelewa? Nikamlalia. So miguu yake ikakuja hapa kwa mabega. Na nimemlalia my friend. Sema kitu kuingia bila wasiwasi. Yaani ilikuwa inaingia yote. Yote hadi huko kwa balls. Alikuwa ameweka miguu kwa mabega yangu alafu nimemlalia. Yaani kitu ilikuwa inaingia. Yaani kitu alafu unamwangalia hivi kuhusu vile ni mrembo anakuambia anakupatia morale. Kwanza vile ana breathe, vile ana hema, yani ai. Ala vile anatoa hizo masauti. Ai, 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 ai. Nilichapa hiyo kitu pole pole tukachapa. Nazungusha kando kando na chokoro kwa hizo makona kona, naenda left right juu chini, nimeshikilia. Anameza hiyo kitu kumeza. Hiyo mtoto anameza. Yaani hebu imagine ni mtight, mslippery, alafu anaimeza yote. Yaani ni tight unadhani ana feel pain, kumbe hafeel. Je, angekuwa anasikia pain angeshtuka ama angekataa. Lakini alikuwa anakausha hiyo kitu yani naisukuma. Mpaka inatoka na kasauti kama anamwaga hizo masupu za white. Zinakaa kama cream ya maziwa. Nachapa nachapa. Nilisugua hiyo kitu. Shit. Sitaki kukumbuka huyo msichana. Vile tu nilipoteza namba zake. Na simu tena, so tukapoteleana. Huyo dem nikikutana na yeye bana, rematch lazima. Mtoto alikuwa anapanua vizuri. Yaani kichapa hivi anapanua kamguu kidogo. Sasa inaingia yote. Chapa ka speed ka utamu kanakuja na chapa na mbio mbio sasa. Ta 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 ta, nimenyonya matiti. Na mchapa nikinyonyanga matiti. Mtoto ni mtamu. Yule mtoto ni mtamu, si uongo. Mtoto ako na pusi ingine swafi ya kipede je. Nachapa nikachapa nikachapa nikachapa. Ka speed kakaongezeka sasa mnaelewa ile ya kwanza ile kaangi. Nikachapa, we tulikuamiliana kama magnet. Nachapa ta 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 ta. Sasa haikuwa sasa napumzika. Naichapa mbio mbio sasa, the more nachapa mbio the more kitu inasimama sasa vizuri, inakauka. Nachapa nachapa, ananishika mgongo, ananikiss, iya mtoto alikuwa anahangaika, yani alikuwa na manyege zingine nyingi, sijui alikuwa anahangaika nini. Inachapa. Anauma ulimi, anauma lips. Mtoto alisikia utamu. Nilipea huyo mtoto haki moja swafi ya kipede je.
Which I don't regret. Hata yeye penye yako niko sure ananikumbuka. Nikagonga, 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 weka tamu, tukafika climax. Bahati mzuri tulifika climax wote. Speed, speed, speed. Kuambia tulimwaga kama bomb. Tulivibrate sisi pamoja wote tumekwamiliana. Nawachilia maspam. Napigia huyo dem, nitamtoa wapi? Sijui alikuwa anaitwaje FB, nitamtafuta FB. Oh, thanks guys for this, for your time, and I hope mmeenjoy hii story. Najua sahii mumenyonji mbaya. Nimenyonji. Hata sina cha kusema.